Mama mpo? Vijana mkitaka Mheshimiwa Waziri Mkuu achukue mambo yenu kwa furaha zaidi na kuyafanyia kazi haraka, mnaitikia kwa sauti jamani. Mimi ninarudia. Vijana mpo? Mariwanda mpo? Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana mkoani kwetu Mara. Kama unavyowaona hawa ndio wawezeshaji wetu, wawezeshaji wa Chama cha Mapinduzi, na ni wapiga kura ambao hawasitisiti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi sitaongea mambo mengi kwa sababu Mheshimiwa mbunge wa hapa ameongea na aliyoyaongea kwa kweli, na mimi nasisitiza hayo hayo yafanyiwe kazi na ndiyo haja za wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna jambo ongea hapa mama. Kama unavyoona hapa Mariwanda wengi ni wafugaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafugaji wengi wanakula ng'ombe. Kama unavyoona nyama ya ng'ombe, najua unajua Mheshimiwa Waziri Mkuu ina mafuta mengi. Hiyo wanapokula zile nyama joto, kwa hiyo wanazaliana kwa wingi. Kuzaliana oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakika kinatakiwa hapa kiongezwe hicho chumba cha kujifungulia wakina mama, kisiwe kimoja, iwe zaidi ya kimoja. Na kwa kweli kwa sababu ya wingi wa wananchi wa hapa, uboreshaji wa vituo vya afya ni muhimu sana. Pamoja na kuwa mama yetu hasa kazi anayoifanya ni kubwa sana na amekwisha tupa vituo vya afya vingi sana. Hilo tunamshukuru sana mama yetu, Mwenyezi Mungu ambariki sana. Na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa utendaji wako, naamini kabisa hilo limekwisha, kwa sababu sisi wanawake tumeahidi mwaka 2025 kutoa kula za kishindo kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Wanasema mwanamke akiahidi anatoa. Mwanamke akiahidi, mwanamke akiahidi anatoa nini? Anatoa nini? Mwanamke akiahidi, sijawasikia huko nyuma jamani wanawake. Mwanamke akiahidi nyuma anatoa nini? Asanteni sana na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa majina naitwa Zawadi Subugu, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Hunyari na pia ni mwenyekiti wa kamati ya afya Mariwanda. Mheshimiwa, mimi ninaomba kukushukuru ujio wako, lakini sisi tuna changamoto katika zahanati yetu ya Mariwanda. Chumba kimoja wanawake wanajifungua kwa siku moja wanawake watano, wengine wanajifungulia chini. Naomba ombi langu uende nalo. Kwa kweli wanapata shida wakina mama. Baada ya hapo, hii nguo ni ya mama. Hii nguo akitaka kwenda kukamua hawa ng'ombe lazima avae hii nguo. Ng'ombe itakuwa ni pole sana na atakamua bila shida na mengi sana. Kwa hali hiyo naomba kukukabidhi. Asante.
Nimefurahi sana pia, nataka niwapongeze wale wote mliosimamia ujenzi wa shule hii, kuanzia kamati ya shule iliyoundwa na kijiji, halmashauri, kwamba taarifa imesema ujenzi wa shule hii kwenye milioni 342 48 zote zimetumika vizuri, hakuna kifaa kimeibiwa. Kumbe nyie ni watu wazuri, mnafaa kuletewa fedha nyingine. Na mwalimu mkuu amenifurahisha, amesema mbaki na chenji ya shilingi 200,000. Jamaa, tumpigie makofi mwalimu mkuu. Hakuna mwalimu mkuu mwaminifu kama 200,000, sangesha ibana. Ndio maana ya kuwa na kina mama wanaojua ulezi. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Mimi leo niko na mbunge mwanamke hapa, mwakilishi wenu akina mama, Mheshimiwa Agnes. Mwalimu mkuu mwanamke anayesimamia shule hii, amesimamia na ujenzi, amejenga vizuri na chenji imebaki. Piga makofi kwa akina mama. Kumbe Mheshimiwa Agnes una benki ya wakina mama hapa. Njoo hapa wakuone Mheshimiwa mbunge viti maalum. Huyu ndio msemaji wa akina mama. Anawalilia mpate zahanati nyie. Mpigeni makofi. Anasema mnakula sana nyama huku.
Ya ng'ombe zenye mafuta mafuta, kumbe akiingia mwilini yanatengeneza joto jingi, alafu mnajifungua sana watoto wengi. Sijui Mheshimiwa mbunge huyu. Sasa Mheshimiwa mbunge, zahanati ile kama ambavyo umeona mganga mkuu wa mkoa, tumekubaliana iboreshe, aongeze chumba pale kwa ajili ya kina mama, magonjwa yote ya usiri usiri huko, na mganga mkuu mlete muuguzi mwanamke ili awahudumie vizuri wakina mama hawa baada ya kuwa wamejenga hicho chumba. Mheshimiwa mbunge, ombi lako limepokelewa. Najua unatamani kusalimia, lakini kwa sababu ya muda wamekuona, si ndio? Ndio. Mheshimiwa Agnes oye! Mmemuona, anapendeza, anaweza. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Agnes. Nakushukuru sana Mheshimiwa Agnes. Basi unaweza kusema serikali yenu ina Dr. Samia Suluhu Hassan, moja kati ya mkakati wake ni kujenga shule kila kijiji na kujenga shule kwenye vitongoji vikubwa, na kama kuna kijiji kina wananchi wengi, watoto wengi, hapo panafaa kuongezwa shule kama ilivyokuwa hapa Kiumbu. Ndugu wananchi, sera ya elimu Tanzania inakutaka wewe mzazi umpeleke mtoto shule kianza kufikia umri wa miaka 4, na shule zote kumejengwa darasa maalum la hao watoto wa miaka 4. Na kama shule haijajenga darasa maalum, iandae chumba kimoja kwa ajili ya watoto hao. Ni marufuku watoto hawa kuwapeleka shuleni alafu wanakaa chini ya miti wanaandika, haikubaliki. Tunataka shule zote iwe kama Sabasita shule msingi yenye darasa maalum la chekechea. Huko ndani kuna michezo mbalimbali, kuna namba, kuna herufi. Mtoto akiwa pale, hata kama haitwi mwalimu, atakuwa anaweza kuchezea chezea vinamba namba. Akikaa mwezi mmoja, nusu mwaka, mwaka mzima, atakuwa anajua kuhesabu, kusoma na kuandika. Pelekeni shule wazazi. Nyie ni wafugaji. Ufugaji ni shughuli mzuri tu. Ufugaji ni uchumi. Ufugaji ni maisha. Ufugaji ni jukumu lako ulioamua kulifanya lenye maslahi kwenye maisha yako. Endeleeni kufuga, zingatieni misingi ya ufugaji ili muweze kupata uchumi mkubwa, na ukifuga una uhakika kupata mabilioni, kwa sababu mifugo.
Kukaribisha sana, lakini kwa sababu masuala ya ubunge nitayazungumza Butiama, niruhusu ni machache yanayohusiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo Mheshimiwa Getere ameyawasilisha bungeni, ameyawasilisha ofisini kwa nyakati tofauti na tukayafanyia maamuzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulipotoka pale junction mbele kidogo umeona kimji kidogo, mji ule unaitwa Mgeta, ni mji maarufu sana. Wananchi wa eneo lile pamoja na mbunge wao waliwasilisha kilio cha kuhitaji kituo cha polisi. Walianza wenyewe wakafika hatua fulani, nilikuja kukiona kikiwa na mbunge, nikakipeleka wizarani kwa bosi wangu, tukakubaliana IGP akichukue na akitengee fedha kwa ajili ya kukijenga. Nimezungumza na IGP, ameahidi bajeti ya mwaka huu ametenga fedha za kujenga kituo kile na kukikamilisha kabisa kianze kufanya kazi. Jeshi la magereza, uhamiaji na zimamoto na uokoaji ambao tumewapanga katika maeneo tofauti ikiwemo wilaya na jimbo hili la Bunda waweze kuwahudumia wananchi kwenye maeneo yanayohusika ulinzi wa mali na usalama wa raia pamoja na mali zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuruni. Hivi karibuni watamaliza wengine zaidi ya 1000, tutawagawa hadi jimbo hili la Bunda ili kuendelea kukabiliana na wale wanaokiuka kuwa raia wema.
Sisi tunasema yeyote anayefanya makosa ya uhalifu anataka awe mteja wa jeshi la polisi, na RPC na vijana wake hawatafanya hajizi kumkabili na kumtia nguvuni na baadaye apelekwe kwenye vyombo vya haki ikiwemo ni mahakama. Hatupendi watu wapeleke mahakamani, lakini watakaofanya uhalifu watatulazimisha tuwapeleke mahakamani. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana.